Wakiwa group stage. Unakumbuka eh? Alifungwa Yanga lakini alimheshimu. Alikuja Al Ahly hapa, Al Ahly alipata goli hapa. Lakini Pacome aliperform akaenda akachomoa lile goli. Kwa hiyo unamheshimu mkubwa lakini una uwezo wa kwenda mbele na kumshtukiza na kupata goli. Kwa hiyo ndio hali ya timu ambayo ndio ikutane. Sasa je, kocha bora anayekuja huyu kutoka Madagascar na hawa Yanga resources ambao tunasema wachezaji wao ni bora, kikosi chao, si ndio? Wataweza kuoana? Hilo ndio kitu ambacho kimebakia kudisplay kwenye mechi. Kwa ukisikia nimesema kocha aliyekuja ni bora, it doesn't mean kwamba lazima timu iwe bora. Wachezaji wanaweza wakawa bora, kocha akawa bora, lakini mkashindwa kudeliver. Ipo, inatokea. Yes, na sio mara moja, sio mara mbili. Vitu vimeoana. Hapa naeleweka. Yes. Yanga walistahili kufungwa kwa sababu walikuwa na mipango duni, mipango duni, yaani dhaifu.
Dhaifu kwa mantiki sasa.
Timu ilikuwa haijulikani inacheza nini. Sitaki kuingilia sana, lakini hakukuwa na mpango wowote ambao unashabihiza kweli hii timu ina mwalimu ambaye anatija katika kuelekea mafanikio ya kimataifa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. So kwangu mimi ni kosa la moja kwa moja la benchi la ufundi. Ukiwa na nyota kama wale waliosajiliwa kwa gharama kubwa, timu yenye ubingwa miaka 4 mfululizo kwenye uwanja wa ligi za ndani, 70% ya wachezaji wapo, alafu umeongezewa nguvu ya wachezaji wengine mahiri, unashindwa kupata goli dhidi ya Silver Strikers. Pale mipango ulikuwa hamna. Benchi la ufundi duni, dhaifu, bovu, ambalo kwa kipindi hiki cha miaka 4 5 kuwahi kutokea Yanga, Romain Folz amewakosea sana sana sana, hususan viongozi wao ambao waliaminisha kwamba kuna kitu pengine Romain Folz angeweza kukileta kwa klabu yao. Yes.
Pengine Romain Folz ameshindwa kuvaa vyema viatu vya Arabi pamoja na Miguel Gamondi ambao hawa walikuwa wakiwafikisha mbali msimu huu.
Kuvaa viatu kwa maana ya madaraja, wale makocha waliotangulia walikuwa wakubwa. Kuangalia kocha wa kisasa ambaye aliipa imani klabu ya Yanga kwa kuona project yao angeweza kuisukuma ya mpango wa muda mrefu, Romain Folz, na kiu ya kwamba ni kocha ambaye alikuwa anajitafuta kuonesha kuna pahala anataka afike. Kwangu mimi naamini Romain Folz alitakiwa aoneshe zaidi ya pale. Kuvaa viatu asingeweza kwa sababu kashindwa. Yaani ukishashindwa hutaki story. Ninge. Yaani sisi maneno yako ya ninge angeweza kudisplay kwenye nini? Kwenye pitch. Kwa kafeli amewaangusha viongozi, amewaangusha klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, na hakuna excuse, ni kwamba ni moja kati ya makocha wabovu wa ajabu waliopita kipindi hiki Yanga. Romain Folz kiboko yao. Tena mwenyekiti wao Ngao ya Jamii.
Kawapa ngao. Lakini kawapa ngao jamii ile.
Kwa Yanga ile hata wewe ukiwa kocha haikushindi kuipanga na kuchukua kazi. Tena basi kwa tuna basi kumbe Yanga itakiwa ifanye vizuri kuliko hata siku ile ile goli moja. Kwa staili ile.
Tano zirudi.
Asa wewe Hamdi kapata mbili. Mechi ya mwisho Hamdi naye kapata mbili.
Miludi.
Umeelewa vizuri eh? Huyu ni kocha mbovu aliyewahi kutokea Yanga kwa kipindi cha hivi karibuni. Mimi nimemkingia kifua. Niliaminishwa na viongozi wa Yanga kwa sababu wamekuwa kitu prove wrong. Amekuja Nabi, tulimwekea doubt, akaonesha, akadeliver. Kaja Gamondi tukasema Nabi kaondoka, Gamondi kwa ataweza mzigo ule. Kadeliver, no Mayele, no Nabi na deliver.
Na tano zikapatikana.
You see? Mnapenda ile eneo la tano hilo. Haya, kaja Ramovic kwa muda mchache lakini alionyesha kabisa huyu kocha wa daraja gani. Ndio maana timu kubwa zikamtamani zikamchukua wenye maso za fedha. Kaja Hamdi tukasema wanatembea kivuli. Ya akatembea na kivuli chake, short term plan, mpango wa muda mfupi, kaipa taji tena kamgonga mtani mechi ya mwisho chuma mbili. Ramovic kawakosea. Mimi ni Romain Folz kawakosea sana viongozi wa Yanga ambao wengine tuliaminishwa kwamba pengine angewasaidia Yanga kuwavusha hatua moja kwenda hatua nyingine. So moja kati ya makocha wabovu waliotokea kipindi cha hivi karibuni hapa nchini, Romain Folz yupo.
Kupitia ile mechi ya Young Africans dhidi ya Silver Striker, baadhi ya wachambuzi wakisema ya kwamba tatizo lilikuwa sio kwa kocha bali ni kwa wachezaji wenyewe, wengine wakisema kwamba wachezaji ni wamechoka, wengine wakaenda mbali kwamba usajili ulifanyika msimu huu ni kama Young Africans wamepigwa, wakimtolea mfano Doumbia and Boyeli. Kwa upande wako hii imekaaje?
Hao wachambuzi Hao wadau wa michezo mnakosea. Yaani unajua kuwa football analyst sio tu kwa sababu uko kwenye radio au TV. Kuna waandishi wa habari za michezo, kuna watangazaji wa habari za michezo, kuna wachambuzi wa habari za michezo, kuna wadau wa soka. Kuna michezo na soka. Yaani mpira wa miguu tu. Michezo ni kama mimi ni full package. Nachambua ndondi vilivyo, basketball untouchable, hakuna mtu anaweza kasogea hata robo, dunia inajua. Yaani hata aje asubuhi, mchana, jioni, local and international, zamani na leo na wiki ijayo, mpaka nakufa nchi hii basketball hakuna mtu anaweza kaongea na mimi. Yaani mpaka naingia kaburini. Yaani hiyo ni maisha yangu. Nimeyaishi, yamenilea, yamenisomesha na nitakufa nayo. Nafahamu lede mstari kati, kuichambua, kuizungumzia na kuidadavua. Nafahamu golf, nafahamu Formula 1, nafahamu tennis, nafahamu basketball vilivyo kama nilivyosema, alafu football usinisogelee. Kwa mimi ni mwanahabari wa michezo kwa sababu naandika na kusoma na naandika vizuri. Kwanza hapo kwenye kuandika hapa naandika vizuri zaidi, yani mwandishi balaa. Naweza kutangaza michezo yani kama host, nikajenga hoja, wachambuzi wakachambua, halafu mchambuzi hapa naeleweka, halafu mdau wa soka. Kwa kuna muda nakuwa mdau kama navyokuaga mambo ya Manchester, nakuwa mdau, yani kwamba nataka hii iwe hivi. Hao ndo wadau, kwamba alitaka aseme hivi, sio uhalisia ulivyo. Mchambuzi anachambua, ana analyze kile kilichotokea kwa uhalisia, anakitolea maoni yake na ushauri na kutoa udadavuzi wake kwa yule anayemfuatilia, kama ni mtazamaji au msomaji au msikilizaji. Kwa nadhani tutofautiane kidogo. Alafu baada ya mdau kuna mshabiki. Hapa naeleweka? Sasa hao ni wadau, yani anataka taarifa yake iende vile anavyotaka yeye, sicho ambacho kilichopo kwenye uhalisia. Yes, kwa sababu ukisema Doumbia ni usajili ambao Yanga amepigwa, mwanahabari za michezo anaiandikaje hiyo story? Hebu unaweza kaiandika hiyo Insta, unaandikaje? Hebu iandike. Yaani mwandishi kabisa umeenda na muhariri anapitisha hiyo taarifa, sababu ndio maana tukaitwa ithibati zile, watu ithibati, watu wakachaguliwa Umeelewa eh? Ili tutofautiane. Yaani ujulikane tu wewe mdau umekuja, huyu mchambuzi, huyu mwanahabari. Yaani mimi habari yangu hiyo muhariri wangu hapa mjini FM hawezi kuipitisha. Ataniambia niko sawa kweli? Yaani hii umeandikaje? Yanga wamepigwa kwa Doumbia. Hem, naiandikaje? Yaani mimi muhariri hawezi kuipitisha. Mimi nafanya habari. Kwa Doumbia ni mchezaji mzuri, mahiri, ila amekutana na kipindi kibovu kwa sababu kulikuwa na kocha mbovu Yanga. Kwa kilichotarajiwa hakijawa. Kwa huyo ambaye ni mdau alitakiwa aseme hivi, Doumbia inawezekana ni mchezaji mzuri, ila amekuja wakati ambao sio sahihi kukutana na mbinu mbovu za mwalimu. Umeelewa mdau atakiwa asemeje? Mshabiki, mkiwa mshabiki wa Simba sasa au Azam au KMC au Pamba, anaruhusiwa kusema Doumbia mbovu afai, Yanga wamepigwa hamna kitu. Huyo mshabiki. Lakini mshabiki wa Yanga atakuja atasema hapana, Doumbia ni mzuri ila kocha ndo hamna. Unaona, mshabiki anaruhusiwa kupeleka upande wake. Mdau anatoa maoni. Mchambuzi ni level nyingine kabisa. Kina Ambangile, Jofrea, Edgar Kibwana, Ibra Kasuga, Abisai Steven Junior. Hao ni wachambuzi. Kwa mimi hapa wachambuzi na wajua, afu wadau.
Kina Ibrahim Ambokile anaingia katika kundi gani?
Ambokile ndio chuma cha Mjerumani. Yule ni mtangazaji wa michezo. Yule ni mtangazaji. Ndio maana ni hosti. Si ana hosti. Yule anajenga hoja.
Anachambua.
Sasa Kwa sababu ana uwezo, ndio maana nikasema mtangazaji wa michezo, mwanahabari za michezo, ana uwezo wa kuchambua, yes, ila ni bora zaidi kwenye utangazaji. Anaweza kujenga hoja na anaweza kutetea hoja yake na ni ruksa. Okay, Kampista unamfahamu? George Kampista anatangaza Clouds. Yule ni mtangazaji lakini anaendelea kuchambua. Kwa anaweza kujenga hoja na akaitetea hoja yake. Huyo ni mtangazaji. Sasa mimi ukiniletea taarifa ya mdau inanishindwa kuigusia kwa sababu mdau anataka kile cha kwake ndo kiwe hivyo. Ndo matokeo siku mnaitwa wachambuzi wote machawa kwa sababu ya wadau. Waliotoka samahani, waliotoka pahala mikoani kuja mjini kutafuta maisha. Mimi nimezaliwa hapa. Kwa hapa kidogo na mimi nimezaliwa hapa. Mji umenikuta. Yaani kabla Dar es Salaam haijakuwa mjini, sisi tupo mjini. Yani mjini, ile neno mjini limenikuta. Yani mafanikio ya Dar es Salaam wazee wangu wameshiriki. Babangu alikuwa afisa City Council. Yani mji kuupanga akashiriki, kuupanga kuwa hivi. Hapo nimeeleweka.
Umeeleweka. Tuizungumzia Young Africans kwa kipindi cha ambacho wapo nacho wanachopitia, ni wanahitaji kocha namna gani ili waweze kuwafikishia malengo ambayo wapo nayo katika klabu yao. Na tukishaangalia katika ukurasa wa Instagram, kocha kutoka Madagascar ameweka pale utambulisho kwamba yeye ni kocha wa Young Africans.
Yanga ni klabu ambayo ni kubwa kwetu hapa Afrika Mashariki. Yanga ni klabu bora kwa Tanzania kwa miaka 4 mfululizo. Imekuwa inafanya vizuri kwenye michuano yote ya hapa ndani, no doubt. Ina wachezaji nyota wazuri mahiri. Imejaribu kusaliza wachezaji wake nyota na Khalid Aucho ambao amemwachia, si ndio? Lakini ukiangalia depth of squad yao na wachezaji walioongeza, wachezaji wao ni wazuri. Kwa kikosi cha kwanza Chad, Kouma na Akua, lakini hawako kwenye Yanga kikosi cha kwanza. Hiyo timu ni kubwa sana. Lassine Kouma wanacheza Chad kikosi cha kwanza. Namba 8 huyu Kouma, huyu anacheza winga, si ndio? Lakini una Duke Abuya anacheza Kenya kikosi cha kwanza, huku wewe unamweka bench. Usijui kama naeleweka vizuri. Wana mchezaji wa yule Balla Conte anacheza kwao national team, si ndio? Wana Mzimbabwe Dube national team yupo. Sijui kama naeleweka. Ukiangalia hiyo inakupa sifa ni nyota wa aina gani, maanake ni nyota wa kimataifa wanaotumika na mataifa yao. Wanahitaji kocha wa aina gani? Kocha ambaye ana profile nzuri, profile ambayo itawafanya aendane na aina ya wachezaji waliosajiliwa Yanga. Yanga ni klabu ambayo inatakiwa ipate kocha ambaye ataifanya kwanza, atatengeneza muunganiko kwenye chumba cha kubadilishia nguo, dressing room, sawa eh? Kunahitajika kurudisha ile mentality kwamba sisi ni washindi, sisi ni klabu kubwa, sisi tuna nyota wakubwa, nyota wa kiushindani. Aongeze chachu ya kuaminisha kwamba nyinyi ni mabingwa nchini, sawa eh? Alafu wakishaunganika hivyo waanze sasa kudeliver kwenye uwanja. Wana nafasi gani? Kitendo cha kwenda kukutana na Silver Strikers kwenye mechi ya marejeano Oktoba 25, hii ni nafasi ya Yanga kwanza wachezaji ku step up. Kwamba sisi shida ilikuwa sio sisi, wakatuoneshe. Shida ilikuwa sio wao, shida ilikuwa ni mwalimu na mbinu zake. Bila kuhitaji kocha mpya kwanza huyu. Alafu huyu kocha huyu ambaye ametoka Madagascar huyu ni kocha wa project. Anaweza kuifanya timu ikafanya vizuri sasa na akakuahidi baadaye, mimi nitaifanya timu yako kuwa bora. Promising. Tumeona alipoitoa Madagascar na hapa ilipo. We good. Kwa kipindi gani, kwa wakati gani tunaona ubora wa Madagascar ya kiushindani. Ana uwezo wa kufanya wachezaji wajione wakubwa. Anaweza kufanya wachezaji waone inawezekana. Anaweza kuwafanya wachezaji nyinyi ni kiboko. Yaani hiyo tu ukishaiwini kwenye management, ukishawini hiyo kwenye vyumba, mambo ni mazuri. Unataka kuwa na timu ya aina gani? Timu yako kwa sababu ina nyota bora na umepata kocha bora, lazima iwe na hatua hizi tatu. Hatua ya kwanza, timu yako iweze kukutana na timu ambayo ni ndogo dhidi yako, alafu ukadominate, alafu ukapata matokeo. Yaani ukacheza pira safi, pira sex football, alafu ukapata matokeo mazuri. Hiyo la kwanza. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, hakikisha kwamba timu yako inapokutana na timu ambayo mna ngazi moja, yani level ya kiushindani inafanana, intensity, performance, sajili zenu, value ya timu zenu, ngazi mlizofika, si ndio? Uweze Kupambana nayo, yani kupishana nayo. Kila mtu aweze kupishana nayo, lakini uweze kupata matokeo. We got. Lakini hatua ya tatu, iwe timu ambayo inaweza kudisplay inapokutana na timu yenye ngazi ya juu kuliko wewe, uwe na nidhamu, kwa sababu kitendo cha kuwa na nidhamu, kuiheshimu timu kubwa, hiyo nayo ni performance nzuri. Yanga alifanya hivyo ya Gamondi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Yanga iliwaheshimu Mamelodi Sundowns Benjamin. Yanga iliwaheshimu Mamelodi Sundowns South Africa. We got. Kwa dakika 180 Yanga aliweza kuwa na hali ya kiushindani, lakini anaiheshimu Mamelodi Sundowns. Anaiheshimu Mamelodi, anainyatia, anaenda mbele mara moja mpaka akatafuta goli lile la Aziz Ki ambalo likataliwa. Kwa sababu ile ni hali ya kuijenga timu yako, inakuwa na nyakati hizi tatu tofauti. Ukutana timu ndogo unatakiwa umnyanyase upate matokeo. Sawa? Ukutana timu ya ngazi yako uweze kupambana nayo ushinde 5 kama alivyofanya kwa Simba, kama alivyofanya Gamondi kwa Belouizdad. Unakumbuka ile mechi?
Ile wanakuja kwa Mkapa 4-0.
Yes, unaikumbuka eh? Ehe. Alafu pia wakati wa tatu ukikutana na timu kama Mamelodi au
Kufuatia mechi ya marudiano tarehe 25 pale Benjamin Mkapa, Young Africans nini kifanyike, mikakati gani wapange ili waweze kuondoka na ushindi, ili waweze kufika hatua za makundi? Maana baadhi ya mashabiki tayari washaingia hofu wakikumbuka ile mechi ya Alger, MC Alger ambapo ilibidi wapate goli moja tu ili waweze kuingia hatua ya robo finali, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Na vile vile tuzungumzie, kuna baadhi ya kiongozi wa matawi ameiomba klabu ya Young Africans mechi hiyo waweke viingilio viwe ni bure ili waweze kujaza uwanja, kwa sababu mechi pia inahitaji zaidi mashabiki.
Sio mshabiki wa omba omba na sio mshabiki wa huruma huruma sana kwenye biashara. Football ni biashara. Haiwezekani unataka matokeo, unataka Mzize abakie kwenye timu yako, Pacome abakie kwenye timu yako, Diarra abakie kwenye timu yako, Balakonte acheze alipwe mshahara kwa wakati, Kuwa Dumbia, alafu unataka timu yako Shabalala asajiliwe, unataka sijui Khalid Aucho arejeshwe, Mzee Aziz Ki asiondoke, alafu unataka uende uwanjani bure. Yaani bure unatokea wapi hapa? Yaani kujaza uwanja na bure vinahusiana nini?
Kaomba lakini
Yaani hujanielewa. Mimi nikuombe wewe utanipa?
inategemea na unachokiomba.
Ah, niwe na wewe kimahusiano. Utanipa?
Nikupe nini sasa?
Si mwili.
Mwili. Nikupe?
Ndo nakuuliza, nikiomba utanipa tu sababu nimeomba?
Inabidi ndoa kwanza.
Yes, sasa funga ndoa na Yanga, lipa kadi ya wanachama, lipia kiingilio. Umeelewa vizuri? Hizi timu zinaendeshwa kwa gharama. Hizi timu zinaendeshwa kwa gharama. Unataka timu yako iwe bora, unataka ushindane na hizi timu uende klabu bingwa, unaomba bure madam, kweli hiyo ni sahihi kweli? Mzize unambakishaje sasa? Utawezaje kumleta mchezaji mwingine bora wa kushindana na Al Ahly? Timu hela anatoa wapi? Lazima kuwe na kiingilio 5,000. Na Silver 2 hii unaanza strikers unaanza kuomba kiingilio bure. Ikija mechi hapana. Mimi sio mshabiki wa hivyo. Sisemi Yanga wasikubali. Pia naweza kuipa ushauri Yanga kama uongozi.
Pengine hiyo wametengeneza wenyewe kutokana na zile mechi za mwanzoni.
Narudia, naweza kutoa ushauri pia. Kwa sababu ya matokeo ya adhabu ambayo mashabiki wameyapata, mateso sana. Inaweza ikawa hii kama payback, kama asante kwamba kwa uvumilivu wenu mlituambia kweli tumfukuze, mmetuvumilia, basi hii tunatoa kama sadaka na samahani. Uongozi pia unaweza ukafanya hivyo, lakini isiwe lazima. Yaani wanaweza kutumia huo utashi kusema kwamba okay, tunarejesha basi samahani yetu kwa kuwakosea, kuwaleteni kocha ambaye ameshindwa kuwapa hiyo burudani mnayoitarajia. Kwa timu ilikuwa mbovu na mlikuwa mnaingia viwanjani, basi hii tunawapa bure. Hapo na shauri, lakini sio nzuri kuzoea kufanya viingilio bure. Nini cha kufanya umesema, si ndio? Mashabiki wakaujaze uwanja, iwe bure kama samahani kwao, au wakiamua kulipa kiingilio kwa kuichangia klabu yao. Yote mlio tutendea na mateso ya Romain Folz, sisi tunalipa. Wanaweza kwa wajaze kwa njia yoyote ile ya bure, ya viongozi kuwaomba samahani au kujaza kama kuonesha kwamba sisi bado tuko na nyie. Alafu hilo jukumu la nani? La shabiki. Viongozi wahakikishe wachezaji wameandaliwa kisaikolojia vizuri. Benchi la ufundi najua limelegalega. Kocha msaidizi tayari katosha kuwaambia vitu, kuwapanga, kuwaweka kiutayari kimchezo, I don't know. Naombea heri iwe hivyo.
Wachezaji wana deni kubwa. Wachezaji wana deni kubwa. Mbinu zilikuwa mbaya za mwalimu, hazikuzuii mchezaji kuonyesha uwezo wako. Yaani kwamba Pacome angeamua na wenzio wanne kushirikiana wapate goli, mwalimu angesema nalifuta hilo kwa sababu sikuwafundisha hivyo. Very simple question. Pacome alifundishwa kufunga goli na Al Ahly alivyofunga Al Ahly pale Benjamin. Ile goli lake alilofunga alifundishwa na mwalimu. Yes. Kwa mimi kwangu mimi naamini wachezaji wana deni kubwa, mashabiki wamevumilia kwa muda mrefu, mashabiki wameteseka kwa muda mrefu, wakalipe deni Oktoba 25. Kwanza itaongezea nguvu uongozi wao. Pili, litampa nguvu kocha anayekuja kuhakikisha kwamba kumbe kikosi kipo kweli. Changamoto ilikuwa ni nani? Ni yule mwalimu aliyeondoka. Yaani wachezaji wana deni kulipa kwa mashabiki, wana deni kulipa kwa viongozi, wana deni kulipa kwa kocha huyu mpya. Yaani kwamba kocha, tunakuuliza maswali haya hapa, sisi tuko vizuri, sisi tuna timu bora, sisi ni nyota bora. Sasa wewe unakuja kutuongezea maarifa gani ili tuwe machampioni tena? Hapa naeleweka? Wachezaji wana deni la kulipa kwa mashabiki kwa mateso walioyapata. Si shida ilikuwa, shida si ilikuwa kocha.
Lakini tumetolewa Malawi.
Wakaonesha kwamba shida ilikuwa ni kocha. Hiyo ya kwanza kwa mashabiki. Lakini wakawafute machozi viongozi wao pressure waliopigwa hiki kipindi chote cha Romain Folz. We got. Lakini cha tatu wakamuulize maswali kocha mpya. Sisi ubora wetu ni huu. Wewe unakuja kutuongezea nini kuelekea kumaliza hii ligi? Maarifa gani utaongeza kwa ubora tulionao? Hapa naeleweka. Kwa kazi wanayo wachezaji wakadeliver. Yes.
Mechi ya kwanza karata nyingi, wachambuzi wengi walimpa Young Africans dhidi ya Silver Striker kutokana na kule ligi yao ilivyo. Kwa raundi hii inaenda marudiano tarehe 25 Oktoba pale Benjamin Mkapa, ambapo kwa Mkapa hatokagi mtu. Karata zako wewe unampa nani?
Yanga anaenda kumdhalilisha Silver Striker kwa njia yoyote ile ile. Wachezaji udhalilishaji wa kijinsia.
Kumdhalilisha. Udhalilishaji kijinsia unakuwaje?
Udhalilishaji wa kijinsia ni kwamba soka litapigwa safi la kasi, pasi nyingi sana, magoli ya kutosha. Naweza kawa magoli matatu au mawili, lakini pira litakalomwagika pale, wale Silver Striker hawatakuwa na hamu tena ya kuja hapa nchini, na wakija watakuja kivingine. Yanga wameumia sana. Yanga ukiona mpaka wanafukuza kocha, yani ujue uongozi wa Yanga huwa ni jeuri sana kukubali matokeo ya kumuondoa kocha. Ukiona umefanya hivyo, maana yake wachezaji wameambiwa maneno mengi sana. Na wachezaji wa Yanga tuna imani nao, wamekuwa wakituonyesha kwa miaka 4 mfululizo. Bado wana nyota wao wengi sana wako nao. Naamini mimi madam, Yanga wanaenda kucheza soka zuri sana siku ya Jumamosi, na
Sasa akija kupaki basi Benjamin Mkapa.
ndo mbaya zaidi kwao. Yanga ya miaka 4 ukikubali kuwaheshimu kazi unayo. Yanga ya miaka 4 mfululizo tunayofahamu, ukikubali kupaki basi kazi unayo. Wale Silver Striker wanaenda kudhalilishwa, udhalilishwaji wa kijinsia. Naishia hapa Matole.
Kurejea kwa Clement Mzize ndani ya kikosi, unaona itaisaidia nini Young Africans?
Ana deni pia.
And then
Kubakia kwake Yanga kulikuwa na misukosuko mingi, si ndio? Na tuliambiwa na rais wao kwamba he is the highest player kwenye ligi yetu, kwa klabu yao ndo highest paid man kwenye timu yao, mchezaji anayelipwa mshahara mkubwa zaidi kwenye klabu yao ya Yanga, si ndio? Maana yake yeye ndio key player. Unadhani deni lake anayodaiwa ni lipi hapa? Ili aonyeshe kweli yeye mchezaji mwenye thamani, si inabidi aonyeshe ana deni la kuwalipa. Nakwambia tena, wachezaji wana deni kubwa sana kwa mashabiki, kwa viongozi na kwa kocha mpya, ili wamwahidi kwamba sisi tunacho, wewe unatuongezea maarifa gani? Mzize the same, he is a player. Kwa unamjumuisha kwa wachezaji. Lakini yeye kama yeye, kwa mujibu wa rais wa klabu yao kwamba ni mchezaji anayelipwa zaidi, ana deni kubwa sana sana kama atapata chance ya kutumika tarehe 25 Oktoba 2025. Yes.
Tumalize na hili Rushine De Reuck, Dickson Job, karata zako unazituma kwa nani? Maana wengi wamesema kwa sasa hivi hakuna beki wa kumzidi Rushine De Reuck katika ligi yetu NBC Premier League.
Sijaelewa.
Rushine De Reuck pamoja na Dickson Job.
Ubora.
Sasa Dickson ametuonyesha huu mwaka wangapi mfululizo? Mbona mnakuwa wepesi hivyo? Mimi ni mtu mshabiki wa consistency, mwenye mwendelezo. Dickson Job ni beki bora bwana. Yeah, Rushine anatuonyesha vitu vipya. Alikuja hata yule beki wa Azam yule Mkolombia tulianza kupambanishwa naye. Yuko wapi? Mtu wamepambanishwa mwengi tu, kina Enoch Inonga Baka hapa wamepita, kina Shema Aloni ukuta sijui wa Yeriko.
Dickson atabaki kwa Dickson.
Muone muendelezo ndio shida. Akituonesha misimu miwili mitatu nitaona na Dickson naye anaelekea wapi, sababu Dickson hajaisha. Si ndio beki bora wa msimu uliopita au? Alikuwa Baka, afu alikuwa yeye afu Baka. Sasa Dickson ametuonesha misimu mingi mfululizo. Ngoja tuone kwanza.
Shukrani sana Justin.
Barikiwe sana.